Hello, karibu sana mpenzi mtazamaji wangu katika chaneli hii ya YouTube, na kama ndio mara ya kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe. Kitendo hichi cha kusubscribe ni kwamba kitakufanya wewe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali zinazotolewa katika chaneli hii. Lakini pia share ili na watu wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini weka comment yako pale kwa kile ambacho tunakizungumza ili kuweza kutusaidia kuweza kuboresha. Karibu sana. Na leo mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba bado tupo katika mada ya mawasiliano na tutaangalia kipengele cha mwisho. Of course mada hii ni pana kama nilivyozungumza katika mada zilizopita, lakini tutachukua tu zile dondoo chache. Kwa hiyo bado tunaangalia kipengele cha usikivu ama usikilizaji mzuri, na leo ni kwamba tutaangalia mambo manne ambayo unapaswa kuyafanya unapokuwa unamsikiliza mteja wako mahala pa kazi. Mambo manne muhimu ya kuyafanya unapokuwa unamsikiliza mteja wako mahala popote pa kazi ulipo, aidha uwe kwenye kiwanda fulani, uwe kwenye taasisi, uwe kwenye kampuni, lakini pia uwe private sector ama uwe serikalini. Lakini pia yawezekana ukawa ni kiongozi ama mfanyakazi wa kawaida, wote kwa pamoja mnahusika na ama mnaweza kunufaika na kipengele hiki ama na mada hii. Sasa jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya unapokuwa unamsikiliza mtu, na nakumbuka tu ni kwamba kwa kufanya mambo haya maanake inamfanya yule ambaye unamsikiliza kumpa attention fulani, yani kuona kwamba ana umuhimu kwa kile ambacho unapaswa umsikilize. Kwa sasa jambo la kwanza ni kwamba unapokuwa unamsikiliza mteja wako ni kwamba hakikisha kwamba unamtazama kwenye macho, yani ile eye contact. Eye contact ni muhimu sana mpenzi mtazamaji wangu unapokuwa unazungumza na mtu mahala popote, lakini pia ukiwa katika mazingira ya kazi unapopokea wateja wako pale au unapompokea mteja, maana unaomba hakikisha kwamba unatumia ile eye contact, unamtazama kwenye macho. Kumtazama machoni maana kunaonyesha namna gani unajali, namna gani umeconcentrate na kile ambacho anakizungumza. Kwa hiyo hii maana itampa moyo na nguvu wa kuweza kuzungumza kile ambacho anataka akizungumze ama anataka akifikishe kwako wewe kama kiongozi, kwako wewe kama mtu ambaye anapaswa apate huduma katika ofisi yako. Kwa hiyo ni jambo la kwanza muhimu la kulizingatia ama la kufanya unapokuwa unamsikiliza mteja wako ama wateja wako mahala popote pa kazi. Lakini jambo la pili ni kwamba unapomsikiliza mteja wako uwe unauliza maswali, yatengeneza mazingira ya kwamba unauliza maswali hivi, na si kwamba kila akiongea unakuwa unamuingilia mara kwa mara kwa kumuuliza maswali, lakini maana yake unampa muda, akishazungumza amemaliza, unakuwa unamuuliza maswali kadhaa. Hii maana yake ni kwamba inamfanya aone pia kwamba pengine unaelewa kile anachokizungumza, ndio maana unamuuliza maswali, ama huelewi, ndio maana unataka kujua zaidi, na naona pia kwamba umeconcentrate pia katika kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unauliza uliza maswali kadhaa kadri ya mazungumzo yanavyozidi kuwa yanaendelea, basi inakuwa inatia motisha fulani ya yale mazungumzo, hasa motisha hii hasa kwa yule ambaye unamsikiliza.
Jambo la tatu, mpenzi mtazamaji wangu, la kuzingatia ni kwamba hakikisha kwamba huyatawali yale mazungumzo.
Kwa sababu muhimu la kunoti hapa ni kwamba wewe ni msikilizaji. Kwa kama wewe ni msikilizaji, manake mwachie yule unayemsikiliza, mwachie msemaji yule mteja wako azungumze, mpe muda mwingi wa kuzungumza, ama mwache azungumze kwa asilimia kubwa kuliko wewe kuonekana ndio umeyatawala yale mazungumzo. Kwa hiyo kwa mfano katika asilimia 100 ya mazungumzo yenu, manake hakikisha kwamba walau asilimia 20 ndio wewe unazungumza, kwa maana ikiwepo labda kuuliza maswali hayo ya hapa na pale ama kushare hivi, lakini asilimia 80 ya sehemu inayobaki manake azungumze yeye. Kwa muhimu hapa ni kwamba usitawale yale mazungumzo, mazungumzo yatawaliwe na yule ambaye anazungumza. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la mwisho, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba unapokuwa unamsikiliza mteja mahali popote pa kazi, ni kwamba jitahidi sana kuyaepuka yale mambo ambayo yanaboa hivi, yale mambo yenye kuchosha. Sasa mambo yenye kuchosha inawezekana yakawa mengi, lakini jitahidi kuyaepuka. Kwa mfano, unamsikiliza mtu lakini mtu akikutazama hivi anaona kama vile labda hauconcentrate katika kile ambacho anakizungumza. Pengine anazungumza huku wewe labda unajua siku hizi maendeleo ya teknolojia haya, mtu anazungumza wewe umekamata simu na wewe una chat na simu hivi, ama yeye anazungumza wewe unafanya kazi gani nyingine, yeye anazungumza wewe humtazame pengine machoni, yeye anazungumza, yeye unaonyesha ile hali fulani ambayo Ya kutokujali, hali ya fulani ambayo inamchosha hivi, hali ya fulani ambayo inamboa kiasi kwamba inamfanya kama vile inamtoa ile motivation ya kuzungumza, inamdemotivate kiasi kwamba anashindwa hata kuendelea kuzungumza, au anaweza akafika mahali hata akakatiza ile mazungumzo kwa sababu tu umeonyesha mazingira ambayo yenye kuchosha, mazingira ambayo yanamboa yule msikilizaji wako ama wale wasikilizaji wako. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, kwa leo naomba tuishie hapa, na usisite kuendelea kutufuatilia katika mada mbalimbali ambazo zinatolewa katika chaneli hii.